Chamana pile osiko gogwedha wasike mamanya ni dwaro gatieka odino negi yo kabisa obong'o nyakalaga ng'uona richo masetimo wena ang'eyo ni timbe na njore lakini Satan pile ema kwala obong'o nyakalaga chamana pile osiko gogwedha wasike mamanya ni dwaro gatieka odino negi yo kabisa obong'o nyakalaga ng'uona richo masetimo wena ang'eyo ni timbe na njore lakini Satan pile ema kwala.
Si umeshafika base yako sasa. Sasa usinilipe pesa yangu juu sasa tulikuwa tumeshasikizana. So unaishi tu kwa hii gate hapa, si nimekufikisha? Mimi nataka do yangu. Hiyo story unaniambia siwezi sikiza.
Ah, nitakulipa tu.
Ah, si tutanilipa. Mimi unajua wewe unapanga story za keja na mimi sitaki story za keja. Nilipe do yangu saizi.
Kwani lazima nikulipe cash?
Eh, lazima unilipe cash. Hii gari haijakunywa maji bana, imekunywa pesa bana, imekunywa mafuta. Ah, wewe hakuna story kayo. Kama si hivyo, mimi napigia polisi simu saa hii nikupeleke ndani.
Guy.
Eh, wewe uniambie tu kama unanipa do yangu ama unilipi.
Unataka kunipeleka kwa polisi?
Lazima mimi na hata nawapigia tu sahi sahi simu hapa kama unataka kunipa do yangu.
Kwani hutaki nikulipe venye tulielewana?
Ah ah, hakuna story ya kuelewana. Hii gari imekunywa mafuta ya do. Si ati story ya bed hapa. Acha kwanza nipigie polisi wewe.
Au usipigie polisi.
Lazima niwapigie saa hii.
Usipigie polisi.
Halo. Eh, nilikuwa nakwambia kuna madam nimembeba na hataka kunipatia do yangu.
Usipigie polisi.
Kwa sababu niko ile area yangu hapa kwa estate tu, ile estate hapo utanipata hapo nje, nimeweka Uber tu hapo nje. Hata naona gate yao tu. Dakika 5. Sawa, wewe come come, unaona tu mbele mbele tu unaona ile gari yangu hapo hapa mahali nabebeanga Uber. Hapo sawa. Nipate tu hapo askari saizi.
Sa?
Leo utalala ndani, utalipa cash.
Si nilikwambia nitakulipa.
Hivyo tu utanilipa do yangu, hata wanakuja. Ngoja wewe juu utaka kulipa, mi story ya bedi sitaki kwa sababu hii gari imekunywa mafuta, haijakunywa nini? Imekunywa mafuta na imekunywa do.
Nitakulipa, si lazima nikulipe cash.
Aye, hiyo haiwezi nilipa, hiyo haiwezi nilipa. Hata ndo anakuja polisi. Si nilikuambia tu wacha wakuje. Hiyo ulikuwa dhani sijawapigia, nimewapigia. Wacha wakam. Wewe wacha mchezo wako. Ndio hawa tu.
Yes.
Ah, nilikuwa nakwambia ni huyu.
Kwa hivyo huyu ndiye amekataa kunini?
Huyu ndiye amekataa kunipatia do yangu.
Afande, tuongee naye. Need to talk to. Oh, kijana unamjua?
Eh, mimi namjua.
Kijana?
Eh.
Ah, okay. Huyu ndio madamu amekataa kulipa gari.
Huyu ndio madamu amekataa kunilipa. Imagine nimemtoa kutoka Sunrise kama unajua.
Si hivyo.
Ananipatia story zake.
Afande, naona hii michezo inaendelea.
Si hivyo.
So msichana, wewe ndio unapenda vitu za bwerere?
Nimemtoa kutoka Sunrise, Sunrise huyu mrembo.
Hapana, si hivyo afande, si hivyo.
Eh.
Kuna venye tulikuwa tumeelewana.
Aje aje, hiyo story mimi sitaki, sidai.
Tulielewana nitamlipa, najua venye tulielewana.
Hebu toka nje.
Tokeni nje, tokeni nje nini?
Wacha nikuje.
Unakaa hata unaweza kuwa na bunduki. Vile unakaa unaweza beba hata bunduki.
Kujeni hapa. Kuja hapa. Madam.
Bwana afisa, sasa madam ndio huyo.
Aha.
Vile nilikuwa nakwambia, nimemtoa kutoka Sunrise, Sunrise huko. Namleta mpaka hapa. Gate yao ndio ile pale. Nimemwambia wewe nilipe tu, amekataa.
Lakini tulielewana nitakulipa.
Sasa bwana afisa tu. Ayo, unajua alikuwa atakaje?
Msichana, umeshalipa?
Sijalipa lakini nilimwambia nitamlipa. Najua venye.
Nimejaribu kungoja do kwa M-Pesa wapi? Ati najua venye atanilipa.
Alisema atakulipa wapi?
Wewe unasemaje? Alikuwa ananiambia tulale hapo kwa kiti ya nyuma. Tucheze maneno. Ati gari yangu tu hiyo mafuta yote ikuwe imetumika hivyo.
Madam, as beautiful as you are, you are that cheap.
Can you imagine?
Huh? Hivi ndio tabia?
Kwa hivyo hata nyinyi ndio mnaletea ugonjwa wa Nairobi hii. Nyinyi ndio mnaletea kaswende Nairobi.
Bwana.
Kaswende iko mingi Nairobi na hawa ndio wanaendeleza.
Eh? Msichana,
Mazee ananiambia tumalize tu haraka haraka tu hapo ati mimi nijilipe hivyo.
So you don't want to pay, unataka kulipa na kivingine.
Leo
Tulielewana hivyo.
hebu lipa yeye pesa.
hatujaelewana.
Lipa yeye pesa mara moja.
Wewe nipatie tu do. Wewe nitumie pesa yangu kwa M-Pesa hapo.
Lipa yeye pesa. Ama tukupeleke kotini saa hii. Unajua tutashtaki wewe. Sisi hatujui maneno.
Hauna pesa.
Eh, tulielewana nitamlipa hivyo.
Unajua gari inatumianga fuel.
Bana, hata hey.
Unajua gari inatumianga fuel, madam.
Eh, najua.
Hiyo fuel kama inatumia fuel, hiyo malipo yako ya kulala unaweza peleka petrol station.
Hapana. Hebu niambie yani ati tulale hapa kwa kiti ya nyuma ati hivyo sasa pesa yangu imeisha hivyo.
Lakini si atafue
Eh? Hii gari imetumia mafuta, endeni huyo madam.
Haya, peleka gari station, peleka gari station.
Madam, ingia kwa gari twendeni station.
Msichana, ingia ndani. Ingia ndani.
Unataka kulipa na mwili? Mlianza na kuongea, mnataka kumaliza na mwili.
Twende station, twende station.
Afande, this is very serious.
Tunawafuata, tunawafuata.
Huh?
Tunawafuata.
Tangulia, tangulia, tunakuja, tunawafuata nyuma yenu. Hey, afande, in my career sijawahi sikia kama hii. Sijawahi sikia mnataka kulipa na.
Serious. Wacha atajua, atajua.
Tangulia, tangulia.
Nini limtoa nyoya nini? Kanga manyoya.
Manyoya. Yaani msichana anataka kulala na mtu ya Uber ndio alipe hivyo.
Wasichana sasa hivi wameharibika kabisa.
Lakini maisha hii ni kama maisha imekuwa ngumu sana.
Wasichana wameharibika kabisa.
Sasa wacha nipigie mkubwa niambie hiyo namba plate angoje. Kwa hiyo gari inakuja hapo mo. Tunakuja hapa. Haya, sawa sawa.
Nyakalaga makbada timbe maricho masiko chanda yeita ya monde yabe bangaja wa umago kumba wasigula wa chom kure tina bon kane umagi bombi.